بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين والمؤمنات ويبشر المؤمنين والمؤمنات. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم.
بارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنيا ممتطيا من الشكر الجميل مطايا. اللهم صل. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المتنقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنع الله تعالى يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه، واستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, wageni rasmi, wageni waheshimiwa, mashehe wa wilaya, mashehe wa mkoa na viongozi wa Africa Federation, viongozi wa Bilali na wote, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Nimepewa kazi ndogo ya kuwakaribisha nyote mliofika hapa na pia kutoa shukrani zangu kwa kuacha kazi zenu kuja kusherehekea hii miladi leo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Pia kwa niaba ya Africa Federation na Bilal, naomba niwashukuru sana ndugu yetu Aini na watu wa msikiti wa Udoe kwa kufanikisha sherehe hii ya leo. Hiyo ndio kazi niliopewa, lakini kabla ya kukaa nataka nizungumze neno moja kuhusu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwaka wa 1983 84 kuna mwandishi mmoja Marekani aliandika kitabu, jina lake halinijii sasa hivi, 100 Most Influential People in the World, watu 100 mashuhuri katika historia ya dunia ambao wameathiri dunia. Yeye alikuwa nadhani, sina hakika, Mkristo au Myahudi, na Nabii Isa akamweka namba 2 katika hawa watu 100 mashuhuri walioathiri historia na dunia nzima kuanzia yani ubinadamu ulipoanza kujulikana, history of humanity mpaka leo. Alafu katika namba 1 akamweka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hichi kilipigwa vita Ulaya, Marekani, kila mahali kwa sababu ya kumtanguliza mtume na kuweka wengine nyuma. Lakini alipoulizwa alitoa sababu moja. Anasema katika historia ya wanadamu ametokea mtu mmoja tu ambaye hakuwa tu kwamba alikuwa ni mtu wa dini, lakini alikuwa ni mtawala na pia alileta hukumu au sheria dini. Hakuna mtu mmoja mwingine alofikia stage hiyo. Hilo la kwanza. La pili, anasema katika historia ya binadamu kutoka mwanzo mpaka leo Hakuna mtu ambaye ametamka neno ikawa sheria. Tunajua sisi tunasema nini, kwamba Mtume amesema fanyeni hili, kwetu imekuwa suna, msifanye hili, imekuwa karaha kwetu. Ni mtu mmoja tu katika historia ya ubinadamu ambaye alilosema imekuwa sheria kwetu Waislamu, sunna. Alilokataza imekuwa karaha, msilifanye. Alichokitenda hata kama hakusema, tumeona Mtume katenda kitendo fulani, imekuwa kwetu suna. Mtume katenda kitu fulani, kwa hiyo sisi Waislamu kutenda kile kitendo suna. Mtume amekaripia tendo fulani, sio kama amekataza, lakini kimetendeka, hakufurahia, kwetu imekuwa karaha. Katika historia ya ubinadamu hakuna mtu aliyopata daraja hii au martaba hii ya kuweza kuinfluence wanadamu wengine kwa kiasi cha alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume wetu Waislamu tusimdhani kwamba ni mtu mdogo. Ametu influence kwa kila kitu, kila tunachofanya, kila tunachotenda, kila tunachofikiria kufanya katika sheria zetu tunarudia kwa sunna za Mtume. Na sunna ni nini? Sunna ni kile ambacho Mtume alitenda au akasema. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekusanyika leo hapa kusherehekea maulidi ya mtu ambaye ni mkubwa sana, anaheshimika sio tu na Waislamu na dunia nzima. Watu wote ambao wanatambua ubinadamu wanamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kizazi chake. Kwa hayo machache, naomba nikae kwa kuomba tena tusome salati kwa sauti kubwa kabisa kwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah, shukran jazila. Ahsantum, ahsantum, madarasatu mukhlisin, madarasatu mukhlisin. Ahsantum, ahsantum, tunashukuru. Mahaba makubwa hayo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'amihi 'ala 'abdihi. Wa qala al-Imam ar-Ridha alayhi salam, rahimallahu 'abdan ahya amrana. Faqila lahu kayfa yuhya amrukum? Faqal yata'allamu 'ulumana wa yu'allimuha an-nas, fa inna an-nasa law 'alimu mahasina kalamina lattaba'una. Wa qala ash-sha'ir, idha kana al-muhtaju wal-faqir lam yati ila al-bayt fama dhanbun wa taksir rabbil bayt. Sadaqa Allah wa sadaqa ar-rasul wa sadaqa al-imam ar-Ridha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee wangu, viongozi wangu, mashehe wangu na watu wote mliohudhuria katika hafla hii tukufu, hafla bora duniani. Kutokana na muda ambao nimepewa na huyu ambaye nataka kumzungumza, umri wangu ukiwa ni mdogo, elimu yangu chache, sijui nianze wapi kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo yangu nimejaribu kuyagawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna alivyosifiwa, na sehemu ya pili ni kuangalia nini maana ya al-ihtifal. Aya ambayo nimeisoma mwanzo na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maneno ya al-Imam Ridha, vyote hivi vimetoa ishara nataka kuzungumza nini. Tunapozungumza leo mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaposema leo kuna maulidi ya Mtume, tunapokusanyika leo katika sehemu mbalimbali, tuna maana ya kwamba Kuzaliwa Mtume ni kuzaliwa amani, ni kuzaliwa huruma, ni kuzaliwa ukweli, ni kuzaliwa mapenzi, kupendana kati yetu sisi. Kwa maana nyingine, kuzaliwa Mtume ni kuvunja masanamu. Kuzaliwa Mtume ni kuondosha uongo, ni kuondosha dhulma, ni kuondosha khiana, ni kuondosha fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, namna alivyomsifu Mtume kwa asalibi mbalimbali za Qur'an, utaiona Qur'ani kwa aya moja moja imetumia uslub ambao ulikuwa na ishara wa kuwaeleza watu kwamba huyu Muhammad ni nani. Lakini kabla sijaiangalia Qur'an, tumesomewa katika swala ya Mtume wakati wa ufunguzi, tumesomewa mlango wa kwanza hapo. Tungeyafuatilia maneno ambayo yamesemwa katika swala ya Mtume, maneno yaliyosemwa katika mlango wa kwanza yanaonyesha namna gani Mtume alivyosifiwa na mazingira kabla ya Qur'ani kumsifu. Mazingira yamemsifu Mtume vipi? Tukiisoma historia ya Waarabu na mazingira wakati anazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalionyesha kwamba huyu aliyezaliwa si mtu wa kawaida. Miti, matunda na mazingira, hali ya hewa, wanyama na vitu vingine vilionyesha mabadiliko na ada za watu zilivyokuwa. Wa ainati thimar liljani jana, mpaka matunda, miti ambayo ilikuwa na matunda, miti mirefu, alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miti ile ilikuwa karibu kwa kila mchumaji anachumba kwa njia iliyokuwa nyepesi. Tumwangalie wakati analelewa Mtume, tuangalie wanyama ambao walikuwa wakikamuliwa maziwa, tuangalie mbuzi. Mwangalieni Bibi Halima wakati anamnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kipindi ambacho kulikuwa na jua kali, hakukuwa na majani ya kuwalisha wanyama, lakini mumewe Bibi Halima alishangaa akitoka na mbuzi wake kwenda malishoni, amechanganya mbuzi wake na jirani zake, lakini wale mbuzi wake wanarudi akiwakamua maziwa ni mengi kuliko wale ndugu zake. Watu wengi walishangaa, ishara ya kuonyesha kwamba huyu aliyeko hapa, huyu Muhammad si mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunapokaa tukamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akili ya binadamu, ufahamu wa binadamu haujafikia kiwango cha kuweza kumtambua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu hata tukiangalia Qur'an kuna watu walijaribu kudharau kwamba huyu mtume ana nini? Anakula chakula kama sisi, anaenda sokoni kama sisi, anaoa, anakaa na watu wa kawaida.
Mungu anawaambia hapana, Muhammad waambie, ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, nalala, naoa, nakula, lakini yuha ilayya. Tumsalieni Mtume. Kwa hiyo tunapozungumza mtume, hatumzungumzi mtu wa kawaida mwenye mikono miwili kama wewe na mimi. Hatumzungumzi Muhammad mtu ambaye ana miguu miwili kama mimi na wewe. Ni binadamu min haithul jismi, lakini si binadamu min haithu qudratil aqli wal ilmi, uwezo wa kiakili, uwezo wa kielimu, uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad halingani na wewe na mimi. Muhammad halingani na binadamu yeyote. Tuiangalie Qur'ani kwa haraka haraka. Aya ambayo nimeisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Salawat. Pamoja na ubora aliopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam na Mungu, na ubora na hekma na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba viumbe vyote, Mungu hahitaji chochote kwetu sisi, lakini na yote Mungu alotufanyia anatueleza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hakuna ibada iliyokuwa bora kwa mwanadamu kama ibada ya swala. Hakuna ibada yoyote. Lakini Mungu kaonyesha kazi zote hafanyi, lakini ibada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mungu anaifanya yeye kama muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, na hahitaji chochote, na malaika ambao wao wametakasika na hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaifanya kazi ya kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ikaja kwa sisi binadamu, ya ayyuhalladhina amanu. Mungu hakusema ya ayyuhan nasu, la, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini peke yenu mumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mashehe zangu katika elimu ya balagha kuna kitu ambacho tunaita uslubul kalam. Uslubul kalam yatamid, maneno yako pale unapozungumza yanategemeana unamwambia nani. Imma kad yakunu bi uslubil ibtidai au talabi au inkari. Amma amama al-insan alladhi la ya'rif madhmun al-kalam au madhmun al-khabar la yahtaji ila ta'kid. Amma alladhi yashukku an madhmun al-khabar fayajibu alayhi an tuakkida alayhi. Amma lilmunkir ta'ti bimuakkadain au akthar. Limadha? Li'annahu yunkir an madhmun al-khabar. Unapomfahamisha mtu albabu maftuhun, unamwambia maneno haya mtu ambaye hajui kama mlango uko wazi.
Lakini ikiwa mtu ana wasiwasi, je, mlango uko wazi au umefungwa? Katika lugha ya Kiarabu ni vizuri ukasema innal baba maftuhun. Limadha? Lidafi shak, unamwondolea wasiwasi yule ambaye unamweleza. Ama yule ambaye unamwambia albab maftuh, yeye akasema mlango haujafunguliwa, yajibu alaika an tuakida bimuakkadaini au akthara, lazima utie taukid, utie mkazo maneno haya kwa ajili yeye anapinga. Innal baba la maftuhun, hadha uslubu linkari. Hasa tukirudi katika inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu katumia uslub talabi kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa na wasiwasi, kuna watu walikuwa na shaka kwamba Mungu na malaika hawamsalii Mtume salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Huu ni uslub au namna ya Qur'ani inavyoshuka. Hasa Mwenyezi Mungu katumia uslubi huu kwa ajili ya kuondosha wasiwasi ya watu ambao wana wasiwasi kwamba Mungu anafanya mambo haya. Na ndugu zangu Waislamu, niwaambieni sote duniani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini bado hatujamsoma Mtume. Imamu wetu Al-Imamu Ridha aliwaambia watu, rahimallahu abdan ahya amrana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umtakia rahma yule ambaye atahuisha jambo letu, yule ambaye atalifanya jambo letu ni jipya, yule ambaye atalitangaza jambo letu. Akaulizwa, vipi tutaweza kuhuisha jambo lenu? Akasema maneno haya, hawa watu ambao tunatakiwa waishe jambo letu, yataallamu ulumana wa yuallimuha nnasu fa inna nnasa law alimu mahasina kalamina lattabauna, wajifunze elimu yetu. Wakijifunza watu hawa hawa watu wawafundishe, waifundishe ile elimu walioifahamu. Kwa sababu gani mama anasema fa inna nnasa law alimu mahasina kalamina, hakika ya watu lau wangelijua uzuri wa maneno yetu, latabauna, wangelitufuata. Sasa tusione ajabu kwa wale ambao wanayapinga mazazi ya Mtume, tusione ajabu kwa wale ambao hawakumbuki siku ya kuzaliwa Mtume, pengine hawayafahamu mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sisi badala ya kutumia uslub wa kuwashambulia na kuwatukana, tuambieni maneno mazuri ili waweze kutufahamu na waweze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia kwa kumalizia, namuona MC kasimama, haya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni changamoto kubwa sana sisi Waislamu, na miaka mingi sana maulidi zinafanyika toka Tanzania kupata uhuru, na kabla ya kupata uhuru watu walikuwa wakisoma maulidi, mpaka kuja kuundwa taasisi kubwa ya Waislamu Tanzania BAKWATA, na taasisi mbalimbali ambazo zimekuja baada ya BAKWATA zinasoma maulidi. Tunayasoma maulidi ya kitaifa kwa maana ya Tanzania nzima, Tunasoma maulidi ya mkoa, tunasoma maulidi ya wilaya, tarafa, kata, misikiti na kwa baadhi ya watu katika majumba yao. Lakini madha nastafid min wiladati rasulillah, kwa kupitia maulidi tunajifunza nini? Tunafaidika nini? Miaka yote tulioisoma maulidi Tanzania, maulidi ya kitaifa, kitu gani tulichokifanya ambayo iwe ni kumbukumbu ya kwamba mwaka fulani tuliyafanya maulidi ya kitaifa katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tanga na mikoa mingine? Wenzetu wasiokuwa Waislamu inapofika katika zile sherehe zao, ima ni Pasaka au Christmas, wanachokifanya utaona siku ya Pasaka, siku ya Christmas, watu wanaenda kufungua kanisa, watu wanaenda kufungua hospitali, watu wanafungua mashruati nyingi. Sisi Waislamu toka tulipoanza kusoma maulidi tumefungua hata baraza ya kahawa. Ni changamoto kubwa kwa Waislamu wa Tanzania. Nguvu tunayo, sababu tunazo, hatuna mipango. Lau tungekuwa tunasoma maulidi ya kitaifa mwaka huu tunaifanya mkoa wa Pwani, tunaondoka na azimio letu, mwakani maulidi yatakuwa Pwani, tunajenga hospitali ya mkoa wa Pwani, hospitali ya Waislamu, tunaenda kusoma maulidi pale, tunafungua hospitali yetu. Tumsalieni Bwana Mtume. Tukifanya miaka 10 kwa mikoa 10, tumepata hospitali 10, tumepata misikiti kama ni kufungua 10, tumepata wasomi wengi, tumepata taasisi nyingi, tumepata mengi. Lakini leo pamoja na wingi wetu, pamoja na uwezo wetu wa kimali tulionao, bado hatujafanya lolote zaidi ya kuwapa nafasi wale wasioyapenda kusema kwamba inapofika mfungo sita wakati wa pilau na kahawa umefika. Hapana, bado tuna nafasi ya kujipanga na tukayafanya haya ambayo nimesema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe. Namuona MC yuko karibu hapa, lakini kama nilivyosema mwanzo, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenipa uwezo wa kuweza kusimama hapa na kuyasema haya, lakini ni kupeleka pongezi kwa mashehe zangu, wazee wangu, kwa kunipa nafasi kijana wenu mdogo kuweza kuyasema maneno haya. Na mwisho, naombeni sana kwa kupitia majlisi hii, kwa kupitia kikao hiki, angalau tuondoke na tabia moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sisi sote tutaamua kusema ukweli, tuseme ukweli, kwa sababu Mtume alitakiwa awe ni mkweli na alisema ukweli, akaishi na ukweli. Matatizo mengi leo duniani ni kwa sababu ya kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio moja katika washairi anasema, idha kana almuhtaju walfaqiru lam yati ila albayt fama dhanbu wa taksiru rabbil bayt. Ikiwa wewe unayehitajia na ikiwa wewe ni fakiri, hujaenda kwenye nyumba ya yule ambaye ana uwezo au hujamwendea, ni ipi dhambi ya kupunguza au ni ipi dhambi ya yule ambaye ana uwezo wa kuweza kukusaidia. Na hapa mlango na nyumba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Turudini kwa Mtume, tumshike Mtume, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, tuishi kwa mapenzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asantum.
Waheshimiwa wageni waalikwa, tukianza na mashehe, walimu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie nimepangiwa kusoma mlango wa pili, mlango mashuhuri unaitwa wa ba'du faaqulu huwa sayyiduna Muhammad na kuendelea, lakini nitabadilisha kidogo namna ya kusoma mlango huu. Kwanza nifahamishe kwamba mlango huu, ndugu zangu, unataja nasaba ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia unataja wasifu wa wazazi wake upande wa baba na upande wa mama. Katika kusoma mlango huu nitakuwa ninarejea kwenye kitabu chetu mashuhuri cha Barzanji, ambacho mukhtasari wa kitabu hichi katika eneo hili la Barzanji ni historia au sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tangu kuchukuliwa kwa mimba yake na miujiza iliyodhihiri katika kipindi cha ujauzito wa Bibi Amina na vile vile mpaka kuzaliwa kwake. Lakini ningeanza kwa kutanguliza kauli ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika sura ya 14 aya ya 5 aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wadhakirhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Zote ni siku za Mwenyezi Mungu, leo ya Mwenyezi Mungu, jana ya Mwenyezi Mungu, kesho ya Mwenyezi Mungu, juzi ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini makusudio hapa ni siku maalum zenye matukio maalum. Leo sisi tuko hapa tunakumbushana siku za Mwenyezi Mungu kuhusu kuzaliwa kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie wadhakiruhum biayamillah? Katika haya matukio huwa tunapata kujifundisha, tunapata mazingatio, lakini tunapata kuongoka, na vile vile kupitia matukio kama haya tunaweza kutatua changamoto zetu, kama alivyotangulia shekhe wetu mheshimiwa hapa, Shekhe Uthman Maulid, kutufahamisha tunaposhereheka kwa maulidi ya kuzaliwa Mtume tumejipangia malengo gani. Kwa hiyo wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu, wajifunze, watathmini mambo yao, waongoke wenye kuongoka na kadhalika. Sasa mlango huu baada ya kutaja ile nasaba yote ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuanzia kwa Abdullahi kurudi nyuma Abdul Muttalibi na kuendelea mpaka kwa Nabii Ismaili alayhi salam, na kisha kuunga kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwenye Maulid Barzanji katika mlango huu anasema hivi: wa akrim bihi min nasabin tahharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya, utukufu ulioje wa nasaba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tahharahu Allahu ta'ala, nasaba hii Mwenyezi Mungu ameitakasa ikatakasika, min sifahil jahiliya, na uchafu wa kila aina wa zama za kijahilia. Nasaba ya Mtume ni safi takatifu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeitakasa kwa mujibu wa Barzanji mlango wa pili, taharahu Allahu ta'ala min sifahil jahiliya, kwamba nasaba hii Mwenyezi Mungu ameitakasa ikasafika na uchafu wa kijahilia. Anaendelea anasema hivi mwisho mwisho wa mlango huu, hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin Abaahu al-amjada saunan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aruh min adama wa ila abihi wa ummihi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hishma na kwa utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi akawalinda na uchafu wa kila aina. Abaahul amjad, wazazi wa Bwana Mtume watukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu akawatakasa wazazi wake. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba katika mlango huu unaoeleza nasaba ya Mtume, nasaba ya Bwana Mtume kwa baba na mama ni watu watakatifu wasafi. Anaendelea anasema, taraku sifaha, walipokuwa wametakaswa wakaacha mabaya yote, falam yusibhum arun, kamwe hawajaweza kupatwa na jambo la aibu. Min Adam, tangu Nabii Adam alayhi salam, wa ila abihi, mpaka kufika kwa baba yake Bwana Mtume Bwana Abdullahi, wa ummihi, na mama yake Amina bintu Wahabi. Unaona ni kwamba hawa wazazi ni watakatifu kwa mujibu wa Maulid Barzanji mlango wa pili, huku mwishoni mwishoni, namna anavyosifia kizazi cha Bwana Mtume kwamba ni kizazi kitakatifu. Hawa ndio waliomzaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taraku sifaha, kamwe hawakufanya mambo machafu. Suala linakuja, ikiwa hawa wazazi ni watakatifu kiasi hicho, tukaambiwa kwamba ni utukufu ulioje wa watu hawa Abdullahi na Bibi Amina waliomzaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi hiki walichokizaa kitakuwa na utakatifu wa kiasi gani? Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Leo tunakumbuka siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mazingatio tunayoyapata ni kufahamu utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nafasi kama alivyotuambia shekhe ya kusema Muhammad ni mimi kama wewe, anaoa, anakula, anaenda sokoni. Nafasi hiyo haipo kwa mujibu wa Qur'ani kama alivyosema shekhe hapa. Lakini hata hii maulid tunayoisoma kila siku na yenyewe inakataa, inatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, lakini si kama wanadamu wengine. Sasa ndugu zangu, naona nitasoma milango mitatu kwa mmoja. Tukienda mlango wa 17, Akmalan Nas, mwenye Barzanji anasema wakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa ni mkamilifu wa watu kwa umbo na tabia. Umbo hatuna nafasi ya kusema na sisi tuwe kama mtume alivyoumbwa, hatuna nafasi hiyo. Lakini khuluqan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume ndiyo mahala pa kuiga. Kwa hiyo upande wa tabia hatuna nafasi ya kukwepa kuiga tabia ya mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu, asili ni mlango wa pili umezaa na mlango wa 17. Tukiendelea mbele tukaenda mpaka mlango wa 18. Wakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam shadida alhayai watawadhu. Haya yanaelezwa baada ya kuwa tumefahamu utakatifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwa wazazi wake mpaka kwake yeye mwenyewe, tunakuta ni vitu vitakatifu visafi. Vinatusomesha kitu gani? Mlango wa 18, wakana sallallahu alaihi wa alihi wasallam shadida alhayai watawadhu'i. Kwa kuwa tumekuja kusoma hapa kutokana na wadhakiruhum biayamillah, ni lazima tufahamu na sisi tunatakiwa tuwe ni shadida alhaya, tuwe ni wingi wa haya, tuwe ni watu wenye haya. Usiwe unafanya jambo ambalo kwa hakika wewe kama binadamu, wewe kama Muislamu hustahiki kulifanya, kwa sababu si mwenendo wala si tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watawadhu, na mnyenyekevu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhakiruhum biayamillah, tunajifunza leo katika maulidi hii Unyenyekevu kwamba ni tabia njema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaendelea anasema hivi, wayasiru, naacha baadhi ya maeneo, wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa huduma za kijamii alikuwa ni mtu mwepesi. Ndio Sheikh ametuambia tuwe tuna maazimio, ametaja hospitali, kuna maskuli, kuna nyumba za kulea watoto yatima. Vyote hivi sisi tuwe ni wepesi katika kuviendea na kuvifanya, kwa sababu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nini? Yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, haraka, mapema. Sasa mwakani na imani, kwa mujibu wa changamoto tuliopewa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Uthman, insha Allah maulidi ya kitaifa tutakuwa tunafungua moja katika mambo muhimu ambayo itakuwa ni historia ya usomaji wetu wa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mwenye maulidi anaendelea anasema, wayuhibbu alfuqaraa walmasakin, Mtume akiwapenda mafakiri na masikini, wayajlisu maahum, na akikaa pamoja nao, wayaudu mardahum, akitembelea wagonjwa wao, wayushayiu janaizahum, akishindikiza jeneza. Kafa maskini, Mtume alikuwa hasemi yule maskini wana mimi leo na kazi nyingi ile, nenda. Ndio Mtume alikuwa anafanya namna hiyo sallallahu alayhi wa sallam. Wapende maskini, tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Watembelee wagonjwa, tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Leo tunamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tunajifunza mambo ambayo yeye alikuwa akiyafanya, na ndiyo katika maeneo muhimu ya sisi kusoma maulidi ni haya, kuishi kama alivyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyaendea aliyoyaendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaendelea anasema mwenye maulidi, mlango wa 18, namaliza sasa hivi inshallah. Wala yahqiru faqiran, wala alikuwa hamdharau masikini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamdharau maskini, kimwona maskini humpa heshima yake. Wayaqbalu almadhira, Mtume akikosewa na watu wakimuomba samahani alikuwa anakubali, anawasamehe. Tunafundishwa tuwe wasamehevu kwa ndugu zetu. Wala yuqabilu ahadan bima yakrahu, hawezi kuzungumza na mtu, kukabiliana na mtu kwa kile kitu ambacho mtu yule hakipendi. Usimfanyie mwenzio kitu ambacho wewe lau utafanyiwa utaona vibaya. Ndio tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, naona nitaishia hapa, lakini nitakuwa na ujumbe au tutakuwa na ujumbe kutoka taasisi ya Bilal Muslim Mission ndani ya kipeperushi ambacho kinaeleza mabadiliko ya Waislamu walivyobadilika mpaka sura nzima ya dini yao sasa hivi ni kitu kinachotisha, ni kitu kinachoogopwa, badala ya kuwa na tabia kama ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomfanya Myahudi asilimu kwa sababu tu ya tabia yake njema. Inshallah kipeperushi hichi kitagawiwa, sote tuone, ili faida ya maulidi ya leo ipatikane kwa kubadili mwelekeo angalau katika kipindi hiki cha kuendea maulidi ya kitaifa aliyoiaridhi hapa shekhe, kabla hatujafungua hizo hospitali, lakini tuwe tumebadilika, tuwe na mvuto kwa wasiokuwa Waislamu, waipende dini yetu, waingie katika dini yetu kupitia mwenendo wa Bwana Mtume ambao tunausoma leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mlango wa pili. Wa ba'du faaqulu huwa sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Vijana wetu tunashukuru inshallah, shukran. Darul Maarif tunashukuru, tunashukuru inshallah. Vijana wa Darul Maarifa tunashukuru sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi ma fil wujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu. Ya man lahu anat alwujuhu biasriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu. Anta alilahu alwahidu alhaqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya Rasul Allah, ya khayra mab'uthin wa afdala mursalin wa shafi'a qaumin adhnabu wa asa'u. Anwaruka al'uzma idha ma hallat yawm alqiyamati fil wara su'ada. Mheshimiwa meza kuu, Sheikh wa kata, Sheikh wa wilaya ya Temeke na jopo lote la mashekhe huku na Waislamu nyote mliohudhuria na wasiokuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa ni kubwa, kuweza kusema maneno kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullahu wa raah, ambaye ilikuwa tuwe naye hapa, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo imeshindikana kuwa naye, ikawa ametuma na kuagiza kwamba yasemwe maneno kwa niaba yake. Lakini pia imeonekana kwamba mimi naweza kusema hayo maneno, japokuwa jambo hili ni zito sana kwangu. Kama tunavyofahamu, Waislamu Tanzania kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamhitaji mtu kama huyu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mtu ambaye ukikaa chini na kufikiria kwa kina utaona wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na akamuandaa kwa ajili ya kuwa kiongozi katika zama hizi. Ni ukweli usiofichika, Waislamu Tanzania tulishapoteza mwelekeo, ujamaa ulikuwa haupo tena, umoja na mshikamano haukuwepo. Lakini mara tu baada ya kupatikana kiongozi wetu huyu, kwa maksudi kabisa ameamua kuwaunganisha Waislamu wa nchi hii kuwa kitu kimoja. Ifikie mahala tunapohitaji jambo fulani tukusanyishe nguvu zetu kwa pamoja bila ya kujali tofauti zetu za ukanda au akida zetu katika madhehebu yetu. Muda wa kuwa sote tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi tukutane mahala pamoja kwa ajili ya kukusanyisha nguvu zetu, na lile tatizo ambalo litajitokeza mbele yetu basi tuweze kulishughulikia kupitia nguvu na umoja tutakaokuwa tumekusanyika nao, ili jambo hilo liweze kuondoka.
Kadhalika ni ukweli usiofichikana. Mara nyingi tumezoea kumuona Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania akitumia hadhara hizi za Maulid kuwafanya Waislamu na kuwakumbusha ule umoja na mshikamano wao liwe ni jambo la lazima katika maisha yao na wala isiwe ni khiari kwa upande wao. Katika hali ya kawaida, kama tutalalamika leo Waislamu kwamba tumekosa jambo fulani, tukilalamika leo Waislamu kwamba hatuna kitu fulani, kilichosababisha mpaka tufikie katika hatua hiyo si jambo jingine isipokuwa ni ule utengano wetu na kila mmoja kujiona kwamba yeye ndiyo zaidi kuliko mwingine. Sasa zama hizo zimepitwa na wakati, sote sisi ni kitu kimoja ambao tunaongozwa na kiongozi wetu Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Shekhe Abubakar bin Zubairi bin Ali. Hadhara hii tunashereheka kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana maulidul Mustafa sallallahu alayhi wasallam bashiran linnasri, hakika kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ishara ya ukombozi. Lau kama si yeye tusingekuwa hivi ambavyo sisi leo tupo. Kama asingezaliwa tusingekuwa katika hali hii. Kabla ya ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dunia hii ilikuwa na hali mbaya. Mwanadamu alipotezewa uwezo, hadhi na heshima yake haikuwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ardhi hii kwa ajili ikaliwe na viumbe wote aliyowaumba. Lakini kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baadhi ya viumbe walikuwa hawana haki ya kuishi katika hii dunia. Kwa mfano, wanawake hawakuwa na nafasi ya kumiliki katika maisha yao jambo lolote, isipokuwa walikuwa wanamilikiwa. Mwanamke alikuwa hana nafasi ya kurithi, bali alikuwa anarithiwa. Bali ilifikia mahala mtu akipewa taarifa ya kwamba mkeo kajifungua, lakini mtoto wa kike, hali yake ilikuwa si nzuri. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Hali ya ulimwengu ilikuwa hivyo. Mmoja akipewa taarifa mkeo kajifungua, lakini mtoto wa kike uso wake unabadilika, watu walikuwa wanamcheka na kuona ni mkosi mkubwa umeingia katika familia. Lakini baada ya kuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalizo ambalo limetolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alisema ala saa ma yahkumun, kitendo cha kuona jinsia ya kike haina hadhi wala haki ya kuishi katika ardhi, jambo hilo ni baya kupita maelezo, na Mwenyezi Mungu halikubali, analipinga kwa nguvu zote na halitakiwi liendelee kuonekana katika uso wa dunia. Kwa maana hiyo, ikafikia mahala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyanyua hadhi na heshima ya mwanamke akasema, a'dhamu nisai baraka man bakarat bi untha, mwanamke mwenye baraka mbele za Mungu ni yule ambaye atakayeanza kufungua uzazi wake wa mwanzo kabisa kwa kujifungua mtoto wa kike. Kwa hivyo watu wakaanza kupata hamu kuona kwamba kila mtu sasa anahitaji mtoto wa kike, kwa sababu ndani ya familia ana baraka kubwa, na haya yameletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika hali ya kawaida maisha ya watu yalikuwa ni ya kibabe. Mnyonge hana haki ya kuishi, bali alikuwa anaonewa kutokana na unyonge wake. Mwenye nguvu, cheo, Hadhi na heshima kubwa, ndiyo alionekana kuwa ana haki zaidi ya kuishi kuliko watu wengine. Lakini mara tu baada ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali hiyo aliiondoa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuzaliwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakika ni ishara ya ukombozi. Tusingekuwa na heshima hii. Wewe leo ikifikia mahala unasifiwa kwa tabia ulizokuwa nazo, basi tambua kwamba huo ni mchango wa mtume wetu Muhammad. Lau kama si yeye usingesifiwa na tabia hiyo. Amani hii tunayoiona katika nchi yetu na baadhi ya nchi nyingine, haya yote yanatokana na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna jambo la umuhimu katika maisha ya mwanadamu na haswa kwetu sisi Waislamu kama kuhakikisha tunalinda na kuitunza amani katika maeneo yetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza wazi kwamba hii dunia ni nzuri na mtu anatakiwa aishi vizuri, lakini ili ionekane kwamba anaishi vizuri katika hii dunia, basi akusanyiwe takriban vitu vitatu muhimu. Jambo la kwanza alisema ni amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya, yeyote atakayeamka siku hiyo ana amani katika familia yake, kuna amani katika mtaa wake, kuna amani katika nchi yake, kadhalika ana afya njema katika mwili wake, na siku hiyo ana chakula cha kuweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake. Mtu huyo kwa vitu vitatu hivyo ni sawasawa amekusanyiwa dunia yote ni ya kwake, anaishi katika hali ya utulivu na amani. Ndugu zangu Waislamu, tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona katika maelekezo yote aliyoyafanya, mikataba aliyoweza kuingia, yote ilikuwa inaashiria utunzaji wa amani. Mtume alikuwa hapendi fujo, ni nabiyul amni, ni mtume wa amani. Tunakumbuka kitendo cha Sulhul Hudaibia, ule mkataba namna ulivyoandikwa, nukta zilizowekwa kwenye mkataba ule, ukizisoma haraka haraka utaona wazi kwamba zilikuwa zinaukandamiza upande mmoja, ya kwamba eti yeyote atakayeungana na Muhammad kutoka kwa Makuraishi, mtu huyo asikubaliwe, akataliwe, lakini akitoka kwa Muhammad kuungana na Makuraishi akubaliwe. Hilo mtume alikubali, akisema haina shida. Lakini ilifikia mahala kwamba tawakuful harb limuddati 10 sanawat, kusimamisha mapigano kwa kipindi kisichopungua miaka 10, iendelee kutawala amani katika maisha ya watu. Hilo pia mtume alilikubali, ingawaje kuna viashiria kadhaa vya uvunjifu wa amani katika upande wa pili, kwa sababu uzingatiaji wake ulikuwa ni mdogo, kwa sababu kulikuwa hakuna hofu ya Mungu na kadha wa kadha vilionekana kwamba ni vikwazo. Sasa kubwa zaidi kuliko yote katika kuandika huu mkataba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, akamwambia andika haya tuliyokubaliana. Imamu Ali ibn Abi Talib akaanza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Wale jamaa wakaja juu wakasema, la la la, usiandike bismillahir rahmanir rahim, andika bismikallahumma. Arrahmanir rahim hatumjui ni nani, hatutaki haya maneno. Imamu Ali anamwangalia Mtume kwa jicho la ishara, kwa sababu unajua muda fulani jicho hili huwa linaongea, al-ainu tantiqu wal afwahu samita, jicho huwa linazungumza wakati mdomo umenyamaza. Sasa kaandika bismillahir rahmanir rahim, upande wa pili wanasema futa arrahmanir rahim, andika bismika allahumma. Imamu Ali ibn Abi Talib akamwangalia Mtume kwa jicho hilo kwamba ya Rasulallah, unasemaje? Nifute kama wanavyodai au niendelee na uandishi wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia futa, andika kama wanavyotaka wao, andika bismika allahumma. Imamu akafuta kwa mkono wake, Akaandika kama walivyotaka wao. Chini ya mstari akashuka na maneno haya, hadha ma salaha alayhi Muhammadu Rasulullah. Wale wakaja juu wakasema, usiandike hadha ma salaha alayhi Muhammadu Rasulullah, kwamba haya ndiyo aliyokubaliana nayo Muhammad mtume wa Mungu, bali andika hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah, haya ndiyo waliokubaliana Muhammad mtoto wa mzee Abdallah. Wewe sio mtume wa Mungu. Lau kunna nu'minu annaka rasulullah ma sadadnaka anil baiti alharam, kama tungekuwa tunakubali kwamba wewe ni mtume kweli wa Mungu, tusingekuzuia kuingia Maka leo, tungekuruhusu. Wewe sio mtume, wewe ni Muhammad mtoto wa mzee Abdallah. Imamu Ali ibn Abi Talib mkono wake ukatetemeka, ukamwangalia tena mtume kwa jicho lile. Mtume anamwambia futa. Imamu anasema hapana, siwezi ya Rasulullah kufuta neno Rasulullah halafu niandike Muhammad ibn Abdullah, hilo ya Rasulullah siwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Imamu Ali, ariniha ya Ali, nionyeshe hilo neno linaanzia wapi linaishia wapi, nifute mwenyewe. Kwa nini nimeleta kisa hichi? Kuashiria kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam si mtu wa fujo, bali ni mtu wa amani. Na ndiyo maana tumeamua kuyasema haya kwa niaba ya mufti, kwa sababu tunamsikia mufti akihimiza Waislamu kuwa na amani. Mwisho kabisa, mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania siku zote huwa anatuambia, hakikisha Muislamu wa Tanzania usiwe chanzo cha vurugu katika maeneo unayoishi, na kama wewe utakuwa sababu ya vurugu, basi andaa majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama huna majibu ya kumfurahisha, basi jiandae kwenda motoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukazungumza jambo letu, tukazungumza maendeleo yetu, tukazungumza changamoto zetu, na nguvu kubwa inayotumika ni power ya media, ambayo sisi Waislamu tuko nyuma sana, wasiokuwa sisi wako mbele sana. Kwa hiyo mabwana hawa wanahakikisha kwamba hakuna siku itatokezea sisi tuwe kitu kimoja, tukavumiliana, tasamu, tolerance ya madhehebu zetu, tofauti zetu, imani zetu, ambao ni mambo madogo madogo, tukaweza kuzungumza jambo Sasa na sisi nilichotaka kusema mimi hapa kwa niaba ya waandalizi wa shughuli hii kwamba uongo huu wa tofauti za kimadhehebu umekaririwa, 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 na kwa sababu sisi tuko kimya na mara nyingine tunaitikia kibwagizo cha wimbo ule, imegeuka kwa kweli. Sasa wakati umefika sisi kama Waislamu, kwa sababu hii ni dhamana, Mwenyezi Mungu kesho ataenda kutuuliza, na sote ni masuuli. Kesho tuna masuala ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna tofauti ambazo zinatufanya tusiweze kukaa pamoja, na hii ni uchache wa kutokujua dini yetu na historia yetu, na zaidi waliokuwa waathirika wakubwa katika suala hili ni madhehebu ya Imamia au Jaafaria au madhehebu ya Ahlul Bait au Shia. Wao wametungiwa uongo mwingi sana hawa makafiri kwa hivi kwa hivi, lakini kubwa zaidi unakuta kibwagizo kikubwa baada ya umoja huu kukaa pamoja hapa. Wengine watatunga, nyinyi mmeenda kukaa nao wale wanatukana masahaba. Ndio kibwagizo kikubwa hichi, wanatukana masahaba. Lakini je, ni kweli mashia wanatukana masahaba? Si kweli. Inawezekana wako yuko mpumbavu mmoja au wawili au wangapi, wanasema kila nyumba ina debe lake la taka. Wengine makubwa, wengine wana ndoo, wengine wana mapipa, wengine wana nini. Hii wanapatikana kila mahali, kwani hawapatikani katika watu wanaojiita Ahlusunna, wanaokufurisha watu wa dhikri. Mashehe zangu hawapatikani watu hao, na wanawakebehi kwa maneno machafu ambayo hayafai kabisa, na si desturi wala sio lugha ya kiungwana. Sasa wanatukana masahaba. Mashia hawatukani masahaba. Mashia wanapenda umoja. Shia wana dola moja duniani ya Iran, ambayo ukitizama mkuu wa dola ile wameiweka kwamba ni kosa la jinai kutukana masahaba, kutukana wake za Mtume, unahukumiwa na dola na kosa la jinai. Lakini kwa sababu uongo ule umekuwa ukiachiwa mara kwa mara, umekuwa mpaka unakaririwa mpaka unakatia kwa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu sisi kitaturudisha katika safu kama umoja wetu. Nimeona tusipolisema hili na mara nyingine tusiposema ukweli katika fursa kama hii, na Bwana Mtume itakuwa hatumtendei haki katika majalsa kama hizi ambazo Bwana Mtume tunamhuzunisha sisi tunapogombana sisi kwa sisi. Ni lazima tulizungumze suala hili. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna jambo ambalo linatuzuia sisi kukaa pamoja. Ibadhi, Sunni, Shia na Sunni kwa madhehebu zao sio moja, Hanafi, Hanbali, Maliki, Shafi na tuweze kukaa pamoja, kwa sababu sisi Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja, nguzo zetu za Uislamu ni hizo tano. Hakuna mtu anasema kuna nguzo sita. Mambo mengine yanatofautisha ni madogo madogo ambayo utayakuta baina ya dhehebu hili na dhehebu hili yako kabla ya kukimbilia kwenda kwa mashia au kwa maibadhi. Kwa hiyo ndugu zangu, taasisi au waandalizi wa shughuli hizi tunaombea jambo hili kupatikane umoja, watu waweze kukaa pamoja, tuwakatishe tamaa maadui zetu. Na nikirudi katika lile ambalo limesimamishwa hapa, tungependa kuwashukuruni nyote sana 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 katika namna ambayo hatuna namna ya kutumia msamiati wa kukatosheleza namna ya kushukuru. Tungependa kumshukuru Samahat Mufti, pamoja na kwamba hakufika hapa, lakini tunaamini roho yake iko hapa, na ndio maana amemtuma shehe wetu wa wilaya ya Ilala, amekuja kutuambia maneno mazuri kabisa yenye hekima na busara ambayo naamini itakuwa ni zawadi tosha katika maulidi hii. Vile vile Bilal Muslim Mission inapenda kushukuru Bwana Muslim Darasi na kampuni ya TRH kwa msaada wao wa hali na mali tangu kuanza maandalizi ya shughuli hizi mpaka kufikia hapa. Vile vile inapenda kumshukuru shehe wetu Sheikh Abdurrahman kwa jitihada kubwa sana alizozichukua katika uandalizi, kuelekeza, kukosoa na kuweza kupanga mpaka kufanikisha jambo hili.
Tunapenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa mtaa, kama sikosei jina lake ni Bwana Azania Barash, Azimio Barash, ambaye ametupa kila aina ya sapoti na msaada ambao tulikuwa tukihitaji. Vile vile tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa Koja Sheikh Nasha ya Dar es Salaam, na wao wametoa msaada mkubwa sana. Vile vile kamati ya maandalizi ya msikiti wetu wa Udoe, hawa ni watu ambao wiki nzima walikuwa hawalali kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam linasimama, linawakutanisha Waislamu wa madhehebu tofauti na linafanikiwa. Vile vile tunapenda kuishukuru Africa Federation na makamu mwenyekiti wetu mzee wetu mzee Ahmed Khalfan ambaye ndio yuko hapa amewakilisha Africa Federation, wametoa msaada mkubwa sana kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Tunapenda kumshukuru shekhe wetu aliyekuwa residence alim wetu wa msikiti huu wa Udoe, Sheikh Yakub Ningi ambaye sasa hivi amerudi kwao Nigeria, lakini hata leo amewasiliana na sisi na kuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi katika jambo hili. Tunapenda kumshukuru mwenyekiti wetu mstaafu wa Bilal Muslim Mission ambaye yuko na sisi leo, ameungana na sisi katika jambo hili. Na mwisho kabisa, si rahisi kuanza kuwataja mmoja mmoja, lakini tunamshukuru mwenyekiti mstaafu vile vile wa jamaati ndugu yetu Bwana Adil Dewji na wengine na mashehe zetu wa wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala, mashehe wa kata na wengine ambao nimesahau kuwataja waliokuja hapa kuungana nasi. Mwisho kabisa nimshukuru Sheikh Salim, nani Bwana Salim, no, Bwana Salim Londa alikuwa meya mstaafu, alikuwa meya wetu wa Ilala, wa Kinondoni samahani, na yeye vile vile ametoka alipotoka amekuja kuungana na sisi na wengine wengi ambao si rahisi kuanza kuwataja mmoja mmoja. Naomba mupokee kwa niaba ya taasisi shukrani hizi za ujumla kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu akujazeni kheri. Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka za majlisi hizi, kila mwenye shida amtatulie shida yake. Aliyokuwa hajaoa ampe mke mwenye kheri naye, mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponye maradhi yake. Hakuna mahali pengine pa kuomba dua zaidi ya mahali tulipokusanyika kwa kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, naomba tumalize tuhitimishe shughuli yetu kwa kumwomba Said Ali ambaye ni imamu wa msikiti wa Koja Sheikh Nasir wa hapa mjini, jamaati ya hapa mjini Dar es Salaam, aje atufungie hadhara hii kwa dua. Samaha Said, falyatafadhal mashkura baada salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Congratulations, felicitations, and salutations to all brothers and sisters. Brothers and sisters in Islam, please don't forget to pray yourself, ask dua from Allah subhanahu wa ta'ala on this blessed night to your parents, to your relatives, to your friends, and brothers and sisters in Tanzania. And don't forget the Muslim brothers, those who are suffering around the world, in Palestine, in Yemen, in Syria, and also from last 2 days, majority of the Muslim brothers, they are suffering in Somalia, Ethiopia, and Nigeria. It's our responsibility to remember them in our duas, especially those who are organized this function. Please pray for them, Brother Hussein Karim and his team. May Allah accept their hard work on this blessed night, inshallah. Please raise your hand and ask Allah subhanahu wa ta'ala بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين سدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماءنا عن اللغو والغيبة، وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى المرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى مرضاهم بالرأفة والرحمة، وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة، وعلى الشباب بالإنابة والتوبة، وعلى النساء بالحياء والعفة، وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة، وعلى الفقراء بالصبر والقناعة، وعلى الغزاة بالنصر والغلبة، وعلى الأسراء بالخلاص والراحة، وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة، وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة، واقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وأن تصلي على محمد وآل محمد. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، وزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشفاعته يوم القيامة. اللهم عجل فرج مولانا صاحب الزمان واجعلنا من